Kudidimiza furaha zao kwa hongo la ekari moja wala milioni 100. No one can buy me. Mi ni mtu ghali mno brothers. Honga ila sio mimi Shabani Rashidi. Wamekuja watu kwangu kunitangazia dau la milioni 100 au kiwanja chenye ukubwa wa ekari moja ili tuwadhuru wananchi nyinyi, wakidai kuwa wako watu wameshazungumza nao, wao washapitisha, bado huku DC wenu yuko imara, mkuu wa mkoa yuko imara, Rais Samia yuko imara, na mimi kiziwanda wao pia niko imara kweli kweli. Maro hana kipande chochote hata cha 10 kwa 10 mahala hapa. Peter Maro hana heka 17 mahala hapa. Hivyo basi, ndugu Peter Junior, itakuwa busara sana kwake akienda kuonesha hiyo ardhi aliyomshinda Peter Maro, ili amuamuru kuondoa alivyovijenga katika ardhi hiyo, yeye na washirika wake, kama amri ya mahakama ilivyohitaji. Ndugu wananchi, ardhi hii hakuna kipande hata kimoja ambacho anamiliki Peter Maro wala washirika wake, isipokuwa ardhi hii inamilikiwa na watu tofauti tofauti wapatao 120. Hivyo ndugu Peter Junior aoneshe tu wawakilishi wa mahakama ardhi aliyomshinda Peter Junior na sio kucheza na wananchi wangu wa kwa Kibosha. Mimi sintoongoza jopo la wavunjaji. Mimi sintoongoza jopo la wavunjaji wa kuwavunjia nyinyi wananchi wangu wapendwa, eti waje wavunje nyumba zenu. Kamwe haitatokea hiyo hapa. Ndugu wananchi, naomba niwaeleze kuwa kumekuwa nikipigiwa simu mara kadhaa nikitakiwa kuongwa ardhi yenye ukubwa wa ekari moja mahala hapa, nikipewa kauli za hongo za fedha milioni 1 ili nyinyi muondoke na mdhalilike hapa. Kamwe hiyo haiwezi kutokea hapa. Na mimi kitu pekee ambacho naweza pewa nikaridhika sio fedha, sio ardhi. Mimi naweza pewa nikaridhika ni pepo ya Firdausi, na sio fedha wala hongo yoyote. Sasa nichukue nafasi hii kuwapa salamu matapeli kokote pale walipo. Kibosha sio mahala salama kwao. Haiwezekani mtu mmoja yeye peke yake ndio ana migogoro ya ardhi zaidi ya 30, migogoro takriban 70 kwenye mahakama mbalimbali za ardhi hapa nchini. Haiwezekani. Yeye nani? Yeye nani? Aliyowadhulumu inatosha. Kwa Kibosha hapasi kudhulumiwa mtu yoyote. Haiwezekani aje mtu akute wakazi wamekaa, wamejenga, wametulizana, alafu eti yeye from nowhere anakuja anamshtaki mtu ambaye haeleweki, kisha amshinde huyo mtu aje haeleweki, alafu aje achukue mji wa watu, nyumba za watu. Tumii hapa ni jambo haliwezekani na halitawezekana. Ndugu wananchi, natambua kuwa mahala hapa kumewahi kutokea mgogoro awali, na kulikuwa na ndugu Ali Musa Mguru, kulikuwa na Omari Shabani, kulikuwa na Samuel William Karoba, kulikuwa na Urio, kulikuwa na Peter Junior, kulikuwa na Peter Maro. Mahakama Kuu iliamua iliyompa tunzo Peter Junior la mahala kwingine, sio hapa. Mahakama Kuu iliamua kuwa kila mwenye ardhi mahala hapa abaki alipo. Ndivyo mahakama ilivyokuwa imeamua, kila mmoja abaki mahala kwake. Ni ajabu leo na aibu kuja mtu akihisi sisi ni wajinga, eti aseme yeye aliyokuwa miongoni mwa hao alioambiwa abaki kwenye ardhi yake, eti aje amtafute mtu alikomtoa anajua mwenyewe, aje amshtaki, alafu aseme ameshinda wananchi wote hapa. Brother, tafuta kwa kwenda, sio kwa Kibosha.
Basi tembeeni kifua mbele na tambeni kokote, kwa kuwa mna mwenyekiti wa aina yake. Tambueni kuwa ninyi mna mwenyekiti kweli kweli. Nyie hamna mwenyekiti, mwenyekiti tu. Pia naomba kutumia fursa hii kutangaza kuwa utapeli wa ardhi kwa Kibosha ni marufuku, na yoyote asijihusishe na watu wanaoamini kuwa. Kwa hiyo basi, matapeli ni vyema tu wakaendelea kunichafua. Wako matapeli wameandika mabarua, wamesambaza mahala mbalimbali ndani ya nchi hii wakinichafua mimi. Na waambia matapeli waendelee kuandika barua za kunichafua. Hili gari limewashwa na ndio kwanza liko silence, halijaanza kutokoma. Ndugu wananchi, naomba nichukue nafasi hii pia kuwaomba wanakibosha wote kutekeleza ahadi tuliyoahidi ya kumpa Rais Samia kura za kutosha. Niliwaomba wananchi wangu pendwa ya kwamba kwa Kibosha twendeni tukatie fora, tukaongoze kwa kura nyingi nchi nzima. Ndugu zangu, rais wenu anawapenda sana. Rais wenu anawapenda kwa dhati kabisa. Rais wenu yuko tayari kuwapigania wakati wowote.
Kuelezea kuna hukumu namba 213 na hukumu namba 230 ambayo imedeclare hawa waliouza kwa hawa wananchi wako waliuza baada ya kushindwa kesi, kitu ambacho ni kinyume cha sheria, japo hawataki kukubali. Jambo la pili, mahakama ilitoa maelekezo sisi ambao tulishtakiwa tushtakiane sisi kwa sisi. Mimi nikaamua kumchagua mtu ambaye anasema pake, nikamshtaki Peter Maro, nikashinda. Hawa ambao wanasema hawataki kutoka walinunua eneo hilo mwaka 2023 kwa watu ambao walishashindwa kesi mahakamani namba 213. Tafuta uhalali wa hicho kitu kwanza, jifikirie kama ukienda kwingine. Jambo la pili, najibu swala la pili, nalijibu. Mimi sihitaji usaidizi wa kiongozi yoyote kubomoa hapo. Mimi nabomoa kwa mujibu wa tuzo ya mahakama. Sihitaji msaada wa mtu ambaye hakuwahi kutoa ushahidi mahakamani, wala sihitaji msaada wa mtu yoyote. Nahitaji amri ya mahakama itekelezwe kama ilivyosema. Sasa kama mimi nimeshashinda kesi mahakama kuu, namwomba tena mwenyekiti anisaidie kubomoa, ananisaidiaje?
La mwisho,
Huo ni upuuzi. La mwisho, umeniuliza swali gani? Sorry, nikumbushe.
wamekataa na kwa kuthibitisha mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na mwenyekiti kwamba wako na wananchi, hatoki mtu.
Sasa kama wamekataa, kwanza wananipinga mimi? Mimi sibomoa, anayebomoa ni mahakama. Waikatalie mahakama muhimili ambayo nitegemea. Mimi hamtaniona kuja kubomoa hapo. Mimi nasubiri kukabidhiwa eneo langu. Kama wao wamekataa, watalazimishwa. Kwani mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ana mamlaka kuingilia uhuru wa mahakama? Au mwenyekiti wa kitongoji ana mamlaka kuingilia muhimili wa mahakama?
Captain, sawa.
Kama utapata majawabu katika hilo. Kama mahakama ni chombo cha mwisho kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano, mimi I will not come there to wait for demolition. Mimi nasubiri mahakama inikabidhi. Kama wao wanakataa wasikatae, mimi hainihusu.
Haya,
Nadai mahakama inikabidhi tuzo yangu kama walivyonipa haki.